Ukiiona kwa nje uitamani, lakini hata kwa ndani pia haitamanishi. Ni ndoa ambayo nje ina makorokoro, nje ni mbaya, ndani ni mbaya. Boksi la tatu. Katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 10, Biblia inasema wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Hizi ni ndoa ambazo watu wameshazichungulia, wameziona. Kwa nje wameiona ilivyo mbaya na kwa ndani ilivyo mbaya. Mtu anasema kuoa sioi. Na hii sio ndoa ambayo Mungu aliikusudia. Ninyi wenyewe hamjipendi na ndoa yenu pia haiwapendi. Ninyi wenyewe mmechakaa na ndoa yenu pia mnaichakaza. Mstari wa 8, Mathayo 19 mstari wa 8, Yesu anawajibu wale wanafunzi wake, anawaambia, nyie mnaiona hii ndoa mbaya, mnaona ndoa ngumu. Maandiko yanasema lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Haikuwa kusudio la Mungu wanandoa wagombane, waishi maisha ya ziki, waishi maisha ya kukimbizana, waishi maisha ya kutokuwa na furaha, kutokuwa na amani. Haikuwa kusudio la Mungu. Haikuwa hivi tokea mwanzo. Ndoa ambayo inahangaika, ndoa ambayo ukiangalia nje haivutii, ukiangalia ndani haivutii, ni ndoa ambayo matunda yake ya ndani hayana uhusiano, yani hayana mvuto, kwamba angalau nje kama hii ni mbaya, lakini cha ndani ni kizuri, cha nje ni kibaya, cha ndani ni kibaya. Na watu wengi, vijana wengi wanaokataa kuoa wamekuwa wameona ndoa kama hizi, na hasa kwa wazazi wao. Na ndio maana nikwambia somo hili linaweza likawa sio tu kwa ajili yako kwamba wewe na ndoa yako, lakini pia angalia na kizazi chako. Kuna watoto hawaoi kwa sababu ya maisha walioyaona kwa wazazi wao. Kuna watoto hawataki kuolewa kwa jinsi walivyoona mama yao akipigwa. Kwambia mimi wanaume hawa sitaki kuolewa kabisa, nimeshuhudia mateso aliyoyapata mama yangu, sitaki kuolewa. Nimeshuhudia mateso ambayo baba alikuwa anateswa na mama yangu, sitaki kuoa. Yaani wanawake wote ni wabaya. Kumbe ndoa yako wewe inaweza ikasababisha hata watoto wako wasitamani kuoa wala wasitamani kuolewa kwa sababu ya matendo walioyaona kutoka kwa wanandoa. Na ya mwisho ya nne ni box linaitwa ni ndoa za boksi zuri nje, lakini pia ni boksi ambalo ni zuri ndani. Waefeso sura ya 4 mstari wa 2. Waefeso 4:2 maandiko yanasema kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Sasa naongea na wanandoa. Kama kweli mnataka ndoa yenu ikae vizuri, kama kweli mnataka ndoa yenu ikae kwa amani, kuna mambo hapa ya kufuata. Ndoa inahitaji unyenyekevu wa mama. Mke, wewe ni mnyenyekevu? Nguzo inayosimamisha ndoa na kuifanya iwe imara, unyenyekevu. Punguza ungangali. Acha ungangali. Kwenye saikolojia wanasema mwanamke yeyote ambaye ni ngangali hawezi kuolewa, na akiolewa hawezi kumshika mume wake, kwa sababu mwanamke anamchukia mwanaume, mwanaume anamchukia mwanamke ambaye ni ngangali. Usijifanye ngangali. Na kuna wengine wanajisifia kabisa, yani mimi ni dume kabisa, yani tu basi tu sivai suruali na koti na nini, lakini mimi ni dume tu. Hiyo sio sifa njema. Wanawake wengi wanaichukulia kama strength, lakini mwanaume akishasikia tu unajiita dume na hata kuolewa hujaolewa, na hata kuwa mwanaume mwenzake.
Mi dume tu, yani mimi nafikiri mimi hata marafiki zangu wanawake. Mimi hata kampani yangu, wewe uliza hata shuleni toka nikiwa primary. Yaani kampani yangu mimi ukinikuta mahali nimekaa nimezungukwa ni wanaume. Kijana akisikia tu hivyo, naona msiba huu. Hapa sio pa kuingia hapa. Hapa hatari. Kwa sababu mwanaume anataka mtu mnyenyekevu. Kwa kama wewe ni ngangali, utakuwa unaona unachumbiwa kabla ya ndoa haijafikia mtu ameteleza. Unachumbiwa kabla ya harusi mtu kateleza. Na ukifanikiwa kumnasa mmoja kakaa naye, ndio utakuwa unakaa naye kwa mtego mtego. Ndio yale masumbufu nayoyazungumza. Moyo wake uko kwingine, anaishi na mwili wa mtu mwingine. Moyo wake unampenda mwingine, lakini mwili wake uko kwa mtu mwingine, kwa sababu ya unyenyekevu. Lakini maandiko yanasema kwa unyenyekevu na kwa upole. Nenda polepole. Kuna vitu vinahitaji utulie kabla hujafanya maamuzi. Usiwe na haraka. Uwe baba uwe mama, usiwe na haraka. Uwe mpole kwanza. Uwe na moyo wa upole. Maamuzi yako yawe na upole ndani mwake. Majibu yako yawe na upole ndani mwako. Usiongee maneno makali. Usiongee maneno ambayo kuna maneno ukiyaongea yataacha alama ya milele hata tatizo likiisha. Yataacha alama ya milele. Jiepushe wakati wa hasira kucontrol hasira zako. Kinywa chako kisije kikatamka neno ambalo likitua kwa mumeo au likitua kwa mkeo litaacha alama ya milele. Mimi sitakusamehe mpaka nakufa. Sitakusamehe mpaka naingia kaburini. Alafu baadaye unasema nimekusamehe. Lakini lile neno la mpaka kaburini hilo huwa halitoki. Hilo huwa linafunika lile la pili ulilosema nimekusamehe. Unagombana na mtu na mke wako na mume wako, unamwambia mimi hata kwenye msiba wangu usije. Usikanyage hata nikifa usije kunizika. Hasira hizo. Hasira zikiisha unatamani sasa ulivasi, unamwambia bwana hasira tu zile, nimekusamehe nini. Lakini ni maneno ambayo yanaacha alama. Unanikerakera tu hapa, shauri lako. Bora ningeenda kwa wenzako huko wanaojua kufariji. Alafu baadaye anaambia mume wangu nisamehe, ilikuwa tu ni hasira, ilikuwa tu ni nini. Lakini anasema ndio nikusamehe, lakini najua kuna wafariji huko nani. Kumbe kuna watu huko nje nao wanafariji fariji. Ukiumizwa huko unaenda unafarijiwa huko, sawa nimekusamehe, lakini ndio sasa wafariji hao sijui ndio kina nani. Yaani hilo neno litaendelea kubaki siku zote. Ndio maana hapa maandiko yanasema upole. Kila kitu kifanye kwa maamuzi yenye upole ndani mwake. Anasema kwa uvumilivu, kwa upole, lakini pia kuna uvumilivu. Unajua mke unapomwoa katoka kwenye background nyingine na mume katoka kwenye background nyingine. Kila mtu katoka kwenye malezi yake. Kuna wengine wamelelewa kijeshi jeshi, anakuja kuolewa na watu waliolelewa kichungaji chungaji. Kwa hapa kuna mjeshi, hapa kuna padri. Kwa hiyo padri anataka aendeshe ndoa iende kipadri padri. Mjeda naye anataka hapa ni piga saluti, hapa ni mwendo. Kwa hiyo watu watavutana. Kuna swala la kuvumiliana. Kwenye ndoa kuna masumbufu. Kwenye ndoa kuna kukwazana. Kwenye ndoa kuna kupishana kauli. Kwenye ndoa kuna kupishana mtazamo. Mume anaweza akaona mtazamo huu, mke akaona kwa mtazamo huu. Lakini kitu ni kile kile. Ukiichukua namba 6 ukaiweka hapa, aliyoko huku hataiona kama 6, ataiona ni 9. Aliyoko huku hataiona kama ni 6, ataiona ni 9. Kwa hiyo ukimtabishana, wewe unaona namba ngapi? Anakuambia 9. Hebu soma vizuri huko, ukisoma huko unaona ni 6. Hebu soma vizuri bwana. 9. Sio 9, 6. Kumbe tatizo ni mtazamo, hamjakaa kwenye mtazamo mmoja. Mkitaka mkae kwenye mtazamo mmoja, lazima mmoja azunguke kwa mwenzake, ndio mtaiona namba kwa pamoja ikiwa na tarakimu moja.
Sasa hiyo mpaka muda uje wa kuzunguka ufike, inahitaji uvumilivu. Katika ndoa kunahitajika nini? Uvumilivu. Kuna vitu vingi watu wanatofautiana kwenye ndoa kutokana na background za huko walikolelewa. Kuna wengine wamelelewa malezi ya kanisani, kuna wengine mpaka siku ya kanisani ni siku ya harusi ndo aliingia kanisani. Hata taratibu za kanisani azijui, mpaka anafundishwa, anaambiwa hapo unabidi ufumbe macho, ndo anafumba macho. Fumba, nifungue saa ngapi? Baada ya dakika ngapi? Ukisikia tu wamesema amina ndo ufungue. Yaani mpaka anapewa shule ndani ya kanisa. Hajui. Na mpaka kuna wengine wanaogopa kuja kanisani kwa sababu anasema nitaaibika. Kwa hiyo tunatoka kwenye background tofauti, tunahitaji kuvumiliana. Na kila mmoja ana madhaifu. Kila mmoja ana madhaifu yake. Lazima uvumilie madhaifu ya mwenzi wako. Anasema kwa uvumilivu katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Ukimpenda mme wako, ukimpenda mke wako, kuna vitu vingi utaficha, utavivumilia, hautamwaibisha. Ndio boksi la nne. Kwa nje ni zuri, lakini ndani pia limebeba vitu vizuri. Na hili ndio boksi ambalo Mungu alikusudia wanandoa wote wawepo hapa, ili kwa nje watu wakiwaona waseme, ah, ile ndoa nzuri bwana. Lakini isiwe ni nzuri kwa nje tu, na ndani kwa imebeba vitu vya thamani: upendo, amani, furaha, umoja, mshikamano. Yaani hata ukichukua zile components zilizoko ndani ya hiyo ndoa, hamna cha hasara, hamna cha kutupa. Hamna cha kutupa. Nalionaje begi hili? Safi kabisa. Nilinunua hili Marekani dola 170. Dola 170 ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania? 370,000 ndo thamani ya hili begi. Kienda kule kwetu mzee nani? Mzee Kaiwanga, kule kiwanja hiki. Kule wanakupimia kabisa 20 kwa 20 begi tu hili. Lakini limetoka kwenye ile box. Kumbe mle ndani ya box kulikuwa na vitu vya thamani. Ndoa ambayo imewekezwa. Hivi vitu havikuingia hivi hivi, viliwekwa. Kuna mtu alivinunua akaviweka ndani ya box hili. Alafu siku akitaka kuvitumia anavitoa hapa, vinatumika. Vitu vya thamani. Tofauti na yale makorokoro atoki ya mwaga hapo. Ukichukua hili begi ukaliacha nje hapo, ukachukua nayo makorokoro ukayamwaga nje hapo, alafu njoo kesho uone kipi kimeondoka, kipi kimebaki. Begi hautalikuta. Utakuta yale makorokoro, makaratasi, kwa sababu hii ndoa ni ndoa ya thamani. Kwa nje ni nzuri, lakini hata vilivyomo ndani pia ni nzuri. Angalia koti hili. Koti safi kabisa. Nalionaje koti hili? Hebu shika. Kitu kimeenda shule. Kweli si kweli? Koti la uhakika. Hii ni timu kule Marekani, ni moja ya timu maarufu. Na katika mwaka fulani niliposhinda hii koti huwezi kulinunua. Mimi nilinunua wakati limeshuka bei. Yaani ndio wakati huo, yani kuna timu nyingine ilishinda, kwa hiyo ikaizidi hii kidogo. Na kulikuwa na baridi. Kwa hiyo ukivaa hii unaonekana yule jamaa wa timu fulani, yule jamaa yuko fresh. Wakati likiwa limeshuka mwaka jana Disemba, nilinunua Marekani Dallas dola 200. Dola 200 ni sana shilingi ngapi? 440,000. Ndo kitu hichi. Nikijaga hata mke wangu simwambiage bei, ananiuliza hiyo umenunua bei gani? Naambia tu bei ya Kimarekani. Dola ngapi? Nikimtajia hii nani hapa steli mifuko 20 ya simenti, sisi nikamwambia ndo nimeivaa mifuko simenti ya 20 ninayo hapa mwilini. Mimi sio wa kawaida hapa natembea na mifuko 20 ya simenti.
Lakini imetoka vitu vya thamani. Boksi la ndoa lenye thamani. Mawasiliano. Boksi limejaa mawasiliano mema ya ndoa. Wanandoa wanawasiliana vizuri. Hawafanyi maamuzi kila mtu maamuzi yake. They talk to each other. Mimi na mke wangu hakuna gari naweza nikanunua bila kumshirikisha. Na kuna magari mengine anakataa kabisa, sababu hiyo gari hapana, gari bei yake kubwa. Tununue la chini kidogo. We talk, we share. Alafu tukikubaliana ndio maamuzi yanafanyika. Mawasiliano. Mara kwa mara. Umekula wapi? Uko wapi? Unakula nini? Hey. Communication. Ndoa njema lazima iwe na mawasiliano mazuri. Imebeba. Kuna taulo nzuri hapa kwenye ndoa njema. Hii sio ya kujifutafuta na mashati. Kila kitu kiko mwafaka. Inafuta jasho la ndoa. Wakati mwingine ndoa zinajaa jasho. Lazima kuwepo na taulo la ndoa. Futa jasho mme wangu, futa jasho, futa maji hayo yasitiririke, ukae smart. Ndoa njema hiyo. Nje inaonekana vizuri, watu wanaitamani kwa nje na ndani pia ni nzuri. Burudiko pia haijakosekana. Kuna burudani. Ndoa hii ina burudani ndani yake. Kuna soda huku watu wanakunywa, wanaburudika. Hizi zinawakilisha burudani ya ndoa. Mungu alikusudia ndoa iwe mahali pa burudani. Useme nataka kurudi kwenda nyumbani kwa mke wangu. Kwa nini uende baa? Siendi baa na siendi nyumbani, naenda baa kuburudika kwanza. Sababu kule nyumbani ni kero. Juzi juzi nilikuwa nasoma kwenye habari za kule China, kwenye ule mji uliokuwa umevamiwa na gonjwa la corona, wakafa watu wengi sana. Wuhan. Alafu wanasema baada ya wakati ule wa corona, wakati corona inaelekea kuisha, wanasema kulikuwa na msululu mrefu kwenye mahakama kwa sababu wanandoa wengi walikuwa wanaenda kuachana. Yaani corona imeisha tayari na kesi nyingi mahakamani. Yaani walikuwa wanaisubiria tu corona iishe watu wakachukue talaka zao. Sasa nilipokuwa nasoma ile habari, yule mwandishi akawa anafuatilia, anauliza wale wanandoa, kwa nini corona inaisha alafu na ninyi mnaelekea mahakamani? Akasema kwa kweli hichi kipindi ambacho tumefungiwa ndani, kabla ya lockdown tulikuwa tunaishi kwa amani, kwa sababu mume anaondoka asubuhi anarudi saa 1 usiku, mnakaa naye masaa mawili tu, ya tatu mnaenda mnalala, asubuhi anaondoka tena. Kwa hiyo yale masaa mawili matatu ndio mtapishana, mtagombana gombana hapa na pale, lakini baadaye mtaelewana. Ila sasa hii ya sasa hivi hamna cha kwenda kanisani, hamna cha kwenda kazini, hamna cha kwenda wapi, wote mmo hapo hapo. Kuna mme hapa, kuna mke hapa, kuna watoto, kuna nini. Sasa ndio unaanza kuyaona madhaifu yake kwa ukaribu, unaanza kuziona kero zake kwa ukaribu. Kwa hiyo watu walikuwa wanapigana wakiwa wamefungiwa ndani ya banda la corona. Anasema wewe subiri, wakitangaza tu corona imeisha, unarudi kwenu. Ile habari inasema watu wengi walitafuta taraka kwa sababu ya ule kukaa karibu kukawafanya wakagombana. Kumbe walikuwa wanaishi ndoa ile ya kupretend. Walikuwa wanaonekana ni wanandoa wazuri, lakini kumbe ndani hamna kitu. Lakini hii ni ndoa ambayo ndani imejaa burudani, ndani imejaa vitu vya thamani, ndani imejaa simu za smartphone. Mawasiliano unabonyeza tu hapa kitu, mume wako kashakuelewa. Unagonga tu hapa, anajua mume wangu hapendi hiki. Unagonga hapa, mke wangu hapendi hiki. Hiki jambo linamuuzi mke wangu. Mawasiliano kwenye kidole. Hizi ni ndoa ambazo Mungu alikusudia ziwe na amani, ziwe na thamani. Ili box hili hata mwizi analitafuta, na ndio box ambalo shetani analitafuta kuliko maboksi mengine yote, kwa sababu anajua nini kilichopo ndani ya ndoa yenye amani, yenye furaha. Anajua wanandoa wakiwa na amani na furaha watakuwa na mafanikio, maendeleo ya nje na ndani. Watafanikiwa duniani na kisha ufalme wa Mungu wataupata. Kwa hiyo katika maboksi haya yote, boksi ambalo linashambuliwa na kuviziwa kwa gharama zozote ni hili. Shetani anataka kuwatoa wanandoa hapa awarudishe kule.
Iwe ndoa chakavu, lakini ni ndoa ambayo Mungu ameikusudia mema, burudani, mawasiliano, lakini ni ndoa ambayo inatembea na nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo iko ndani mwake kumulika kila aina ya uovu. Shetani akitumbukiza kiumbea chake tu tayari kishamlikwa. We, mke wangu hayuko hivyo, mke wangu hayuko hivyo. Hata kama yuko hivyo, nampenda. Nilimuoa hivyo hivyo na nampenda hivyo hivyo na nitaendelea kumpenda hivyo hivyo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hii ni ndoa ambayo tayari kuna tochi, kuna mwanga, kuna nuru inamulika kila aina ya kikorokoro shetani anachojaribu kukipenyeza kuondoa amani ya Kristo ndani ya ndoa hii. Tayari mwanga unamulika kutafuta. Na kama akionekani unabadilisha na staili ya mwanga. Kimejificha wapi? Kimejificha wapi? Hebu mlika, hebu mlika, hebu mlika kwa staili tofauti mpaka kionekane, hata kama ni kisindano kidogo kitaonekana. Hii ndiyo ndoa ambayo Mungu amekusudia. Wanandoa wawe na amani, wapendane, washirikiane, wainuane, wasapotiane. Cha kwako kiwe cha kwangu, pesa zako ziwe pesa zangu. Leo hii ndoa za pesa za wanandoa haziko pamoja. Pesa za mume ni za mume, pesa za mke ni za mke. Na tena sio tu hivyo. Yaani wamama wengi wanaamini pesa za mume ni za familia, za mama ni za mama. Chako ni chetu, changu ni changu. Mama anafanya kazi, mtoto akihitaji nini, akiomba, mwambie babako. Sasa baba amesema hana hela. Sasa ndio baba. Hizi hapa nimeweka za wigi. Madaftari kachukua kwa babako. Pesa sio moja. Wanandoa wengi hawana pesa moja. Wanandoa wengi hawajuani, hata akaunti ya mke wake haijui, akaunti ya mume wake haijui. PIN number ndo kabisa huko ndo usiingie kabisa. PIN number ya mke wako ni ipi? Ya akaunti ya mke wako, ya akaunti ya mume wako. Lakini haya Mungu ndo alikusudia tuwe na umoja. Umoja katika kila kitu. Tuijenge ndoa, kwa sababu watoto tulionao ndoa zao zinategemea sana maisha wanayoyaona wazazi wao wakiyaishi. Miaka 20 ijayo, miaka 25 ijayo, wale watoto wadogo kabisa watakuwa ni vijana, watu wazima. Sehemu kubwa ya maisha watakayoyaishi, wataishi experience walioiona kwa wazazi wao. Kama wazazi wao walikuwa wanagombana kutoka hapa Afrikana mpaka Tankibovu na Stuli, wanapigana, wanakimbizana, watu wote wanawaona. Watoto wao wakija kuwa watu wazima, wakaoana, wakaoa na kuolewa, wakianza kukimbizana hawataishia Tankibovu. Hiyo itakuwa Kariakoo hiyo. Kimbizana mpaka Kariakoo. Ina maana itakuwa mbaya kuliko ile ya wazazi wao. Na kwa sababu hiyo napenda kuwaomba na kuwahamasisha watu wa Mungu, tukubali kuboresha ndoa zetu, kwa sababu inaanza na sisi wenyewe. Uko tayari? Uko tayari kuchukua hatua katika ndoa? Conflict za ndoa, watu wengi huwa wanamtarajia yule ndoa abadilike, mme wangu abadilike, mke wangu abadilike. Lakini badiliko la kwanza halianzii kwa mumeo. Badiliko la kwanza halianzii kwa mkeo. Badiliko la kwanza linaanzia kwako. Badilisha yale yanayokuhusu wewe kwanza. Usema mimi mpaka akibadilika ndio ndaamini. Anza wewe kwanza. Kwa kile hata kama ni kidogo, anza kubadilisha hicho. Baada ya hapo utamvuta na yule naye atabadilika. Amen. Naomba tusimame. Nataka tumwambie Bwana tuko tayari kuchukua hatua. Hatua mpya za kubadilisha ndoa zetu, za kubadilisha maisha yetu, za kubadilisha huduma zetu. Ndoa zetu zikiwa vizuri, kanisa litakuwa vizuri. Kanisa likiwa vizuri, taifa litakuwa vizuri. Kutakuwa na majambazi wachache, kutakuwa na wahalifu wachache, Kwa sababu ndoa ziko vizuri. Kutakuwa na kesi chache kwa sababu ndoa ziko vizuri. Tutaimba wimbo unasema hatua. Mwambie Mungu, nipe hatua zaidi. Nataka kuongea.